Unapoingia kwenye mwaka, hakikisha unakuwa na assignment specific. Nini kimoja unajaribu kukiachieve ndani ya huo mwaka? Kama inashindikana miezi 12, at least tengeneza focus basi hata ya miezi 6. Ni kosa kubwa kuingia kwenye mwaka bila kuwa na shabaha ya huo mwaka. Moja kati ya kitu ambacho kinasababisha watu wengi kupoteza muda ambao walitakiwa kuutumia kufanya vitu vya msingi kwenye maisha ni kukosa malengo ya mwaka. So jitahidi kuweza kutengeneza focus ya mwaka wako kutokea kwenye ile picha ya malengo yako ya muda mrefu na ile picha ya shabaha ulionayo kwenye hayo majira. Tengeneza malengo ya huo mwaka. Kwa mfano, 2025 wewe umekusudia kuachieve nini? Kwenye eneo la pesa unataka kuwa na matokeo kiasi gani? Kwenye eneo la biashara au kazi unataka kuwa na matokeo yapi? Kwenye eneo la ndoa na mahusiano unataka kuwa na matokeo gani? Kwenye eneo la ukuaji wako kiroho na mambo ya huduma unataka kuwa na matokeo gani? Ni kile ambacho unakiazimia ndani ya moyo wako ndicho ambacho kitaweza kukubidiisha, ndicho ambacho kitaweza kuweka madai, na ndicho ambacho kitaweza kukupa nguvu ya kuweza kusukuma ili kupata matokeo makubwa.